Michuano mikubwa ya CAF barani Afrika, tumeona timu kutokea nyumbani Tanzania Young Africans aka Yanga ikichuana vilivyo na vikali na MC Alger, na mwisho wa mchezo tuliweza kuona Young Africans kama kawaida katika msimu huu imekuwa ikipoteza sana katika michezo ambayo wamekuwa wakikutana nayo na timu mbalimbali. Kwa mchezo wa MC Alger wa jana, at least Yanga ilionekana kusimama vyema katika kudifensi dakika 15 za mwanzo mpaka 20 Yanga ilikuwa imesimama imara, timu nzima ilikuwa ikipanda na kushuka kukaba kwa pamoja, na hivi ndivyo ambavyo waliweza kufanikiwa kuweza kulinda na kuweza kuhakikisha kwamba nyavu za goli lao hazitikiswi kiwepesi wepesi. Lakini baadaye, baada ya mchezo kuweza kubadilika na kuchangamka, tuliona wachezaji walianza kupanda na kuandaa mashambulizi. Lakini kubwa ni kwamba kwa upande wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans kulikosekana na striker hatari kwa ajili ya kusababisha magoli pale mbele, kutokana na Dube alikuwa nje na aliyetangulia ama mchezaji ambaye alikuwa kipindi cha kwanza ni Kennedy Musonda ambaye yeye mara zote alibezi kwa upande wa wing, huku kitu ambacho alitakiwa ajifiksi mapema akakae kati ili aweze kuipatia ushindi na mabao timu yake ya Young Africans. Hayo yote tunayazungumza kutokana na jinsi ambavyo madhaifu ya Young Africans ilivyoweza kutandikwa bao 2-0 siku ya jana, na vile ambavyo watu walitarajia ndivyo hivyo ilivyokuwa, kwa sababu baadhi ya watu walionekana kama kuipa nguvu Yanga, kuipa nafasi na kusema huenda ikarekebisha makosa yake, lakini yaliyotokea ni yale yale, licha ya kuwa wachezaji wamepambana na kujitahidi kwa viwango na kiasi ambacho mwalimu ameweza kuwaelekeza, lakini mwisho wa picha mambo yalikuwa tofauti, mambo yalienda ndivyo sivyo bana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi nikukumbushe usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe.